Ukambo wonde aweze bi.
Kekema oe! Kekema ndeze ni mwezi kwa thambo. Ebira ibikie bya kwa thambo. Ni mwetiari. Bamu asiata. Ate Harambee! Harambee! Sasa yangu haitakuwa mengi kwa sababu mmeniambia mko tayari, si ndio? Lakini unajua hiyo mshale, kama vile kiongozi ndugu yangu mkubwa Kalonzo Musyoka amesema, mshale ni hiyo kura yako. Lakini tunataka kuambia Kasongo na ile IEBC yake. Unaona saa hizi wamefungua kuandikisha kura, lakini hakuna watu wa kuandika vijana. Ndio naona saa hizi vijana wamevamia IEBC headquarters. Kasongo, tunakuambia hii ukora yako iko juu, iko chini sana. Ulisema tu uko na akili. Sasa akili ilikuwa vijana wakianza kuchukua kura, ati you slow it. Yeah? You slow it by not providing enough personnel. Tunakuambia for 30 days tuko macho. Ulisema sisi hatuna plan. Plan yetu ni ya kuhakikisha kwamba tarehe 10 mwezi wa 8 wewe PO Box Sugoi. Ni kweli watu wetu? Harambee!
One term.
Kasongo amesema ati kila mtu atapimwa, ataangaliwa na ile kazi amefanya. Nyinyi hapa Kikima mnalipa kodi. Kila Mkenya analipa kodi. Inapatiwa serikali. Si kazi ya serikali ni kuhakikisha inatendea wananchi kazi. Bora masomo imeanguka. Bora matibabu imeanguka. Bora uchumi imedhoofika. Alafu Kasongo anasema utapimwa na kazi yako. Kazi gani? Kazi ya kuua vijana. Kazi ya kuteka vijana nyara. Sasa ndio tunasema sisi hii group, hii timu unaona tunaita Alternative United Alternative Government. Kazi yetu ni kukosoa serikali ile iko. Serikali hii ya Kasongo. Sio kazi ya kujenga barabara. Sisi hakuna mtu anagorokota kodi anatupatia. Kodi inapatiwa serikali. Kwa hivyo Kasongo, wacha kudanganya Wakenya. Wewe tutakupima na yale maovu umefanya. Ya kwanza, kuiba mali ya Wakenya. Kila siku, hata leo ukifungua gazeti, hii imeibiwa. Siku hizi hakuna mambo ya kuongea mambo ya millions, ni billions, billions. Mpaka Kasongo ameshikwa na wazimu. Sasa ameona bilioni imekuwa kidogo. Ati anatengeneza kitu inaitwa National Infrastructure Fund, alafu anasema trillion. Kwa sababu wizi imemwingia kwa kichwa. Jamani, mwizi sugu. Ndio unaona utafiti ulisema kwamba wale marais wezi zaidi, kwa sababu hii kitu tunaita corruption, si ni wizi? Corruption ni wizi, kuiba mali ya umma. Imesema tutafiti wale marais wezi zaidi duniani sugu. Wa kwanza alikuwa kule Syria, wa pili alikuwa William Ruto. Ule wa Syria akafukuzwa na wananchi. Sasa ule mwizi, rais mwizi sugu duniani ni William Samoei. Na ndio sababu tunasema ifikapo tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao, Kasongo ni one one. Harambee!
One term.
Asanteni sana ndugu zangu wa Kikima.
Thank you. Thank you, JB. Kwa kabla kurudi kwa other principals, ngoja.